Jehovah is your name.
Mwanzo 25 mstari wa 21 mpaka 26. Unaona hapo? Ya, nataka tutafute neno linaitwa taifa lina maana gani? Kuna neno linaitwa taifa. Taifa lina maana gani neno hilo? Mwanzo 25 21 mpaka 26, twende pamoja. 21, Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Angalia neno mimba. Mstari wa 22, watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Mstari wa 23, Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Mstari wa 24, siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. 25, wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele. Wakamuita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake unashika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Anasema mataifa mawili yako tumboni mwako, mstari wa 23. Na maana huyu Yakobo na Esau kila mmoja alikuwa ni taifa. Ndio maana Mungu akasema mataifa mawili yako tumboni mwako yanashindana, yamo humo makabila, mataifa mawili. Kumbe wewe kama wewe mmoja waweza kuhesabika kuwa taifa. Wewe waweza kuhesabika kwa nini? Taifa, kulingana na Bwana anavyokuona uko mbele. Kimbia Mithali 14. Vile Bwana anavyokuona, anaweza kukuona kama taifa. Anaona taifa kubwa, haoni mtu mmoja. Unaweza kuona unaona mtu mmoja. Ndio maana watu wengi waga hawajali sana maisha yao kwa sababu hawajioni kama taifa. Mtu ambaye anajiona kama taifa anajihesabu kama mbegu ambayo inakwenda kuzaa watu wengi sana, na anataka wale watu watakaokuja wawe bora sana. Kwa hiyo unakuta yeye mwenyewe anavyojitengeneza, yeye mwenyewe anavyojiboresha, anajiweka mkao mzuri kwa sababu anajua watakaotoka ndani yake ni wengi sana. Hakuna mtu ambaye huwaga anapanda mbegu mbovu, kila mtu anataka kupanda mbegu nzuri ili mbegu nzuri izae mazao mengi mazuri. Kwa hiyo mtu ambaye anathamini taifa, anajiona kama taifa, hayuko tayari kuzalisha vimtu mtu tu duniani, atataka kuzaa watu wa maana. Amen. Mithali 14:34 mpaka 35, tuko hapo, tuende pamoja. Mstari 34, haki huinua taifa. Kwa tuko tunatafuta neno taifa, kwa taifa ni wewe, sawa? Kwa unaweza ukajiweka pale wewe mwenyewe kwamba haki uniinua mimi ama haki huinua mtu, sawa? Lakini tusome kama ilivyo, anasema haki huinua nini? Taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. 35, upendeleo wa mfalme umwelekea mtumwa atendaye kwa busara ama hekima, bali ghadhabu yake itakuwa juu yake aletaye aibu. Kwa hiyo haki huinua taifa, righteousness. Unazungumza kichwa cha somo cha message yangu ni haki huinua, haki huinua, righteousness exalts. Maisha ya haki huwa yanainua, kama hutaki potezea. Lakini nakwambia maisha ya haki yanainua, maisha ya haki yanainua. Hilo ni neno la Mungu na ni kweli kweli tupu. Falsafa, mitazamo ya wanadamu, tafsiri zao vyote pembeni. Neno la Mungu ni kweli na amina. Maisha ya haki yanainua, maisha ya haki yanainua.